Sawa bwana mchungaji, tumekutana bwana asubuhi ya leo, ni siku ya Ijumaa. Ijumaa makuburi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, ndio jambo la kwanza hilo la kushukuru. Nataka tuende kwenye swali langu na nikuokolee muda wako pia. Simba, taarifa iliyopo ni tumehamia KMC. Swali langu, mmekimbia nini Mbweni? Kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wenu ambao kikanuni ulikuwa wa nyumbani kwa msimu huu, lakini wanasema mafahali wawili hawakai zizi moja, patakalika kweli pale Mwenge.
Ndugu yangu patakalika. Sasa hivi Yanga nasikia ndo wana hofu na sio wanataka kuhamia Chamazi. Yanga Afrika.
Wanataka kuondoka.
Wanataka kuondoka tena kwa sababu shuka mambo kwa mazito. Ujue wanasema anasema kwamba malengo si mafanikio. Unaweza ukalitoa malengo ukasifanikiwe. Ile mechi tulilenga kummaliza Yanga. Sasa Yanga jinsi alivyokuja tena kwa njia nyingine kutoka nyumba za watu.
Ile mechi ya Meja.
Kuja kutoka kwenye vyumba za watu tena rafiki yangu, ile ndio ikataka kutuchosha tena. Bado hujanielewa. Yule tulikuwa tunataka ingie kwenye vyumba. Sikiza kwa leo, kwenye vyumba ya kuingia. Sasa sijui kahofia nini mpaka aenda kwenye nyumba ya jirani. Sasa ile ndio imetupa sisi wakati mgumu, kwa sababu malengo yetu kwa Yanga tumfunge. Na bahati nzuri mpaka sisi dakika 10 tushafanikiwa. Umeelewa? Unajua pale katika ukichunguza sana kuna kitu kwa pale inaona kitu kwa kifanyike kwamba umepata goli mbili. Pale pale ningejaribu sana lakini narudi nyuma. Ungejaribu pale kurudi pale ufanye sabu ya kuleta viungo wajaze wengi pale nyuma. Mpaka half time hamna goli. Simeelewa? Lakini sasa haya mawazo unawaza yale mawazo ya Bunuwasi. Unawaza mawazo ambayo tayari matokeo yashafanyaje? Yashatokea. Lakini ningetamani mida ile tumeshampiga Yanga mbili, tungeingiza viungo wengi na mabeki tu, tujaze pale nyuma. Simeelewa? Tuwe tu kuokoa tu tunapiga mbele, kimkuta mtu, kimkuta nani basi kuliko tulichofanya. Unajua kitu nimetuuma sana. Yaani tumefunga goli ambalo ni best, goli zuri. Alafu ushindi tukaondoka nao. Nipe picha. Chama goli lake ndo la ushindi. Alafu mpira umeisha dakika 90. Hivi unajua watu wangetembea mpaka mjini kwa mguu. Watu wangetembea kwa mguu kuanzia Mbweni mpaka Kariakoo kwa mguu. Sasa wanakuja wanasawazisha la kwanza. Yao yao anamimina mara ya kwanza maji. Anamimina mara ya pili. Anamimina mara ya tatu goli. Hamjakaa vizuri goli la pili. Hajakaa vizuri Dube anatukosa goli la tatu. Mpira umepita pembeni. Nguvu zikatuishia. Hata unajua ile goli tumepata nguvu baada ya kesho yake. Bado kuna na CNN wanatoa ndio tuanze kupata nguvu. Lakini nikwambie ukweli, ile mechi ilitunyong'onyeza sana. Huwezi kwa karne hii kwa timu kama Yanga ambayo imetutesa muda mrefu unapata goli mbili alafu zinarudi. Tunapata picha. Je, ingekuwa Yanga kapata zile goli mbili, sisi tungerudisha?
Swali sasa linakuja.
Alafu kingine tulikuwa na kiporo cha furaha tulikiweka. Yaani tulikiweka akaunti yake kabisa. Tumechukua kombe la Muungano, tumemfunga Yanga, tunasubiria.
Nakumbuka mlisema kwamba Zanzibar kule mliambizana msisherekee sana, ile ilikuwa ni shughuli tu ya mwanzo, lakini sherehe kamili mkawa mnaisubiri kumfunga pale Meja.
Nakwambia nani, hamna kitu ambacho kinaniuma Rashidi kama hicho, mpaka leo kinaniuma. Ningejua ningesherehekea tu nimalize tu.
Ungemalizia kule kule.
Ningemaliza. Nilivua shati ujue. Nilifurahi kweli kweli. Sasa yule mchezaji shabiki yule wa Yanga akasema subiria kule, anaitwa Dosa, yule unamfuata, fahamu. Akaniambia subiria.
Dosa Yanga.
Dosa Yanga na wanaachana kweli kweli. Alafu jamaa yule mwana michezo.
Ngoja. Huyu Dosa huyu tutamrudia. Mafahali wawili wanakaa zizi moja.
Tutakaa. Mbona tumewahi kuchezaga wote wote pale? Hata taifa ambayo tumekuwa pamoja. Tunakaa pamoja tu. Kila mtu akiwa na plani zake. Sasa Yanga oga. Unajua Yanga anataka ubingwa. Unajua Simba hana cha kupoteza. Yanga ndio anacho cha kupoteza. Nisikize hiyo sehemu kwa makini. Yanga akipoteza ubingwa kwake ni shida.
Yaani kwamba story itakuwa kubwa kuliko Simba kukosa ubingwa.
Ya. Umeelewa? Ila Yanga akichukua hakuna mtu atakayejaji. Ila Simba akichukua ndio story itakuwa kubwa zaidi. Sasa Yanga ndio kitu ambacho anatumia nguvu kubwa. Anaona huyu kanifuata mpaka hapa, afadhali nipishane naye niende hata Chamazi. Chamazi kule ashawatukana watu wa Chamazi. Sasa ataenda vipi? Sasa ndo anahangaika, sio niende Morogoro, sio niende wapi. Kwa hiyo kitendo cha mechi kama hii, kitendo kama mechi kama hii tuliocheza juzi, kushindwa kupata ushindi imetusumbua sana. Na uwanja wenyewe tumeamua kuhama. Sasa sema utegemea utapata ushindi, upate ushindi. Na uwanja tunahama, tunaenda wapi? Kwa hiyo tumeamua kuhama, tumehamia KMC, tumerudi nyumbani. Na anasema hivi, mtu kurudi kwake sio dhambi, tumerudi nyumbani kwetu, tulikuwepo pale, tumerudi tena. Umeona bwana? Ndio maana siku zote naambia ukiondoka sehemu, aga vizuri. Haya, yeye tumeaga vibaya tungepokelewa.
Yanga hii ambayo inaonekana hasira zake kwa sasa Baada ya kocha kuondoka, hasira zote unaona hadi makamu wa rais mwenyewe Arafat Haji amewaita mashabiki kwamba hiki ndo kipindi cha kushikamana kuliko kipindi chochote. Utaambulia kitu kweli shehe?
Nikwambie kitu kimoja. Picha yangu niliyokuambia mimi kwamba sisi hatuna cha kupoteza Simba. Umeona? Ogopa mtu ambaye hana cha kupoteza. Sisi lolote litakalokuja tushazoea. Tumeelewa? Hata kama tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo, tukikosa mara 5 tunaumia nini? Yanga ambao wao wakikosa ubingwa kwa itakuwa ni bonge la story. Tumeelewa mpaka hapo? Ndio maana mimi sasa hivi nguvu nyingi sana nahamishia kwenye timu hizi ambazo Yanga anaona kwa kawaida. Kama mechi na Coast hiyo, inabidi tufanye juu chini sana Simba Coast apate sare. Kwa sababu hii ya juzi tu ya KMC isingekuwa Yanga kubebwa, mechi ingekuwa sare ile. Boka kamdondosha mtu kwenye box kabisa. Kabisa kabisa. Wanapeta. Hapo nashindwa kuelewa. Mama referee mbona wanashindwa kujielewa? Mpira unaelekea wapi sasa huu? Mpaka mechi tuleta watu kutoka nje.
Kivipi?
Boka kamshika mtu shati kadondoka ndani ya box, penalty ya kutoa.
Unazungumzia mechi ya Yanga na KMC
Mechi ya KMC. Hasa kama KMC kamzunguza, je, Coast atamweza Yanga? Na sisi tuko nyuma ya Coast mpaka tuhakikishe Coast anapata pointi moja.
kesho Jumamosi.
Hatutaki Coast ashinde. Pointi moja tu inamtosha. Sio Yanga ashinde Coast. Pointi moja tu. Ukishamvuta shati vile Yanga amepotea mazima. Mechi na Azam tunaingia mazima. Yaani kama ni Simba inacheza na Yanga mechi na Azam bado kupata sare. Alafu mechi nyingine tunamvuta tena. Simba mbona bingwa? Hesabu tu hivi tu.
Kwa hiyo nguvu za Simba sasa hivi zimeelekezwa kwa Coastal Union.
Coast Union akitoka huko tunafuata mwingine hivyo hivyo. Mechi bado nyingi, mechi 9 ndugu yangu. Mechi 9 sio ndogo, nyingi. Kwa hiyo Coast kesho mpaka half time hakikisha hawajapata goli. Kipindi cha pili ni kubutua butua, kipindi cha pili kubutua. Kwa sababu si watapanda wote. Bu inaenda mbele, Yanga kafungwa goli moja.
Wewe unadhani kwa sasa baada ya kuondoka Pedro, Yanga watakuwa wako kwenye pressure?
Kubwa sana. Nilikwambia Yanga na pressure mbili. Kuondoka kwa kocha na Yanga kuwa bingwa. Ndio pressure inayokuja. Na sisi tumeshamwekea kwamba Yanga hawezi kuwa bingwa. Sasa anasema hey, nisiwe bingwa. Na sisi kila siku tunasema Yanga huyu bingwa, Yanga huyu bingwa. Sasa hii ni kitu inawapa pressure zaidi.
Na bado mmekuja na KMC.
Na KMC tumehamia pale. Tunazidi kumchanganya tu Yanga watu. Kwa hiyo mimi ninachoona hivi, Yanga ingekuwa na timu kama zamani nilikuwa sina shaka, ningesema Yanga hii bingwa. Lakini Yanga yenyewe kuungaunga hii. Hii Yanga kuungaunga hii. Sisi tunachoomba watu wa Simba, mechi ya Coast Simba apate sare, Yanga apate sare kesho. Sasa mtu atajiuliza za kwenu nyinyi mpate sare. Nyinyi mna sehemu moja.
Na mimi nikuulize na nyinyi za kwenu?
Za kwetu jinsi zilivyo, za kwetu sisi tunacheza bila pressure. Kwa lazima tupate matokeo.
Mechi yani Yanga anacheza kwa pressure kuhakikisha kwamba katika kila mechi iliyosalia asidondoshe alama.
Ndio. Sisi hata tukipotea tukidondosha sisi tuna shida gani? Sisi tushazoea. Ni sasa na mtu ambaye ashazoea maisha fulani, hana jipya. Yaani sisi hatuna jipya kwa muda huu. Kwa hiyo sisi tumeshinda sawa, tusiposhinda sawa. Kwa sababu hesabu yetu ilikuwa mechi ile Simba na Yanga. Ile mechi tungeshinda ile. Ile mechi tungeshinda ile mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Isamuhyo, tungekuwa na pressure kubwa sana sisi. Kwamba sasa tumepata point 3, bado point hizi. Sasa hivi sisi hatuna pressure yote, tunacheza sisi kama hatuna cha kupoteza. Yanga ndio anacho kupoteza. Ndio kwamba yeye pressure yake Yanga ndio inasababisha apoteze point. Yeah.